Tuna kesi ya mwenyekiti wetu wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, tuna kesi ya Saidi Issa na tuna kesi za wanachama wetu kwenye maeneo mbalimbali. Hivi tunavyozungumza kuna vijana wamekamatwa wa vyuo vikuu, tuna mwenyekiti wetu wa wilaya ya Geita vijijini amekamatwa, amepigwa vibaya sana na yupo ndani. Kuna vijana pia wa vyuo vikuu wamekamatwa. Baada ya uongozi wetu nimekuwa nikipitia kufufua CHASO kwenye vyuo mbalimbali. Nilipokuwa Mbeya nilizungumza na viongozi wa vijana wa Mbeya, na baada ya kuzungumza nao nilipata taarifa kuwa walikamatwa, wakapigwa vibaya na wengine wamevunjwa miguu na wengine watatu wamezuiwa hata kwenda kwenye mitihani. Vijana hawa wapo mahabusu Mbeya kwa zaidi ya siku 10 wakishinikizwa waseme nini kuwa mimi niliwapa fedha. Wamerekodiwa waseme kwamba mimi niliwapa fedha ili wafanye matendo kigaidi kwenye tarehe 7. Hii ni kesi ipo na iliandaliwa ili mimi kubambikiziwa. Kwa hiyo hawa vijana wamepigwa sana na wanaendelea kushikiliwa kwa kesi ambayo walitaka ama wanataka kunibambikizia. Walitakiwa kusema kwamba nilipokuwa Mbeya niliwapa fedha ili kufanya matukio tarehe 7. Haya ni maneno makali ambayo ameyatoa wakili wetu alipoenda kuwaona. Hizi ni kauli ambazo makamu mwenyekiti wa Chadema Bara akizungumza na Watanzania waishio nje siku wa Julai 16 mwaka 2026. Karibu sana. Leo tunauchambua hizi kauli za makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche ambaye ametoa kauli nzito akizungumza na Watanzania waliokuwa wakiishi nje. Anasema chama kinakabiliwa na kesi nyingi ikiwemo kesi ya mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu, Saidi Issa na wengine, na anatoa mfano wa vijana wa vyuo vikuu na viongozi wa CHASO waliokamatwa wa kupigwa na kubambikizwa kesi za kigaidi ili kumtia hatiani yeye. John Heche alisema chama kina kesi nyingi, kuna kesi ya mwenyekiti Lissu, kuna kesi ya Saidi Issa na wanachama mbalimbali, na vijana wa vyuo vikuu wamekamatwa na mwenyekiti wa wilaya ya Geita vijijini amepigwa vibaya na yupo ndani. Alipokuwa akifufua CHASO, chama cha siasa cha wanafunzi mkoani Mbeya, vijana walikamatwa baada ya kukutana naye. Vijana hao wamepigwa sana, wengine wamevunjwa miguu na wameshikiliwa kwa zaidi ya siku 10. Wanashinikizwa kusema kuwa Heche aliwapa fedha ili wafanye matendo ya kigaidi tarehe 7. Heche anadai kuwa hii kesi ilipangwa ili kumtia hatiani yeye binafsi. Vijana walieleza hali yao kwa wakili wa chama. Heche anaona hii ni mkakati wa kukandamiza chama pamoja na vijana wake. Heche amekuwa akifanya kazi ya kufufua muundo wa chama miongoni mwa vijana vyuoni. CHASO ni muhimu sana kwa Chadema katika kuhamasisha vijana. Kauli hizi za ukandamizaji zinakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa ambapo kuna kesi za viongozi wa Chadema, kuna migogoro ya ndani na vikwazo vya shughuli za chama. Hii inahusiana na kauli zake za awali kuhusu maridhiano pamoja na uwajibikaji. Tarehe 7 inarejelea matukio yanayohusishwa na maandamano au shughuli za kisiasa zilizoongeza mvutano. Tukumbuke tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu Chadema ilipanga kufanya maandamano ya kutaka kuachiliwa kwa mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu, lakini maandamano hayo hayakufanikiwa kufanyika. Mashirika kama LHRC, Amnesty International na Human Rights Watch yameandika visa vingi vya kukamatwa kwa vijana wa vyuo, kupigwa wakati wa kuzuiliwa na kesi zinazotajwa kuwa za kisiasa. Visa vya kubambikiwa kesi za kigaidi na uhaini vimekuwa vya kawaida katika ripoti za haki katika miaka ya hivi karibuni. Idadi ya wanafunzi na vijana wanaokamatwa wakati wa shughuli za kisiasa imerekodiwa na TEMCO pamoja na LHRC, na ripoti zinaeleza visa vya unyanyasaji wakati wa mahabusu ikiwemo kupigwa na kushinikizwa kutoa taarifa za uongo. Sheria ya Tanzania inakataza unyanyasaji na kushikiliwa bila kesi thabiti. Mahakama zimekuwa zikishughulikia kesi kama hizi, ingawa mara nyingi huchukua muda mrefu. Kauli ya Heche inaonyesha wasiwasi mkubwa wa chama kuhusu ukandamizaji wa vijana na kutumia vyombo vya sheria kama chombo cha kisiasa. Madai ya kubambikiwa kesi na unyanyasaji wa kimwili yanahitaji uchunguzi huru wa haraka. Hii inaweza kuwa mkakati wa kuvunja vijana na kuwakatisha tamaa kushiriki siasa. Kuwa wazi na kutoa mifano maalum kama kesi ya Mbeya kunatoa uwazi na inaweza kushinikiza umma na mashirika ya haki kuchunguza. Kulinda vijana ni muhimu na kwa mustakabali wa chama pamoja na nchi.
Madai makali bila ushahidi huru yanaweza kuonekana kama propaganda ya kisiasa na inazidisha mvutano kati ya serikali na upinzani na inaweza kuathiri usalama wa vijana zaidi. Serikali inapaswa kujibu kwa uwazi, kutoa taarifa rasmi kuhusu kesi hizi na ruhusu uchunguzi huru, kwa mfano na Tume ya Haki za Binadamu au wakili huru. Tanzania inahitaji mazingira ambapo vijana wanaweza kushiriki siasa bila hofu ya kukamatwa au kupigwa. Vyombo vya sheria vinapaswa kulinda haki za wote bila ubaguzi. Ikiwa kuna kesi halisi za kigaidi zifanyike kwa uwazi na kisheria, si kutumia kama kisingizio cha kukandamiza upinzani. Hii ni changamoto kubwa ya demokrasia yetu, kuhakikisha uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa vijana huku kudumisha usalama wa taifa. Pande zote zinahitaji kujenga imani kupitia uwajibikaji pamoja na uwazi. Wasikilizaji, kauli ya John Heche inaangazia mateso yanayokabiliwa na vijana wa Chadema na tunatarajia majibu rasmi na uchunguzi wa henu. Kama unaweza kuona maoni uandike hapo chini. Je, wewe unaona nini kuhusiana na matukio yanayoendelea hivi sasa? Karibuni kuna nchi yetu.